Jaza vya maana vingi vitageuka pesa.
Amen, amen.
Vya maana vingi vitageuka heshima. Vya maana vingi vitageuka akili. Vya maana vingi vitakufanya uwe ni kiumbe ambaye utaanza kuona watu wanakuogopa, hawakuingiingii ovyo. Hawakuingiingii ovyo. Wingi wa vitu vya maana utaleta shauku ndani ya watu kutaka kukusikiliza. Kufanya fanya vingi vya akili. Acha vile mnavyofanya kwa sababu umezoea. Acha vile unavyofanya kwa sababu unajisikia vizuri.
Ah,
Fanya kitu ambacho ni kabisa ukigeuka
Mwokozi.
nyuma kukitazama, utafurahia wewe kuwa ndio uliyefanya.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya jambo ambalo najaribu kuliongelea hapa ni mfano aliyeniwahi kuongea kuhusiana na ubora. Tunaishi kwa kufanya kwa ubora. Tunataka jinsi ya kufanya kwa ubora. Sasa hebu jizoesheni kuwa ni mtu wa kupanga, yani usitoke ndani hujapangapo kitu.
Eh,
Usitoke ndani hujapangapo kitu. Yani hebu mwambie jirani yako, najua umesahau,
kweli.
lakini unakumbushwa tena. Unatoka ndani hujapangapo kitu. Usifike hapa kanisani haujapangapo kitu. Hebu okota hata kajiwe. Unajua mnakujaga hapa kanisani, huwa naona tu mara mipira iko hapa, mara mbao iko hapa, mara kitu hiki kiko hapa. Hebu jizoeshe kufanya fanya vya akili.
Amen.
Nimeona leo hapa tuko hapa dueti chafu hiyo. Chafu kweli, nikasema hapana, hapa tumesema pawe bora. Hapa tumesema pawe bora. Hata kama kuna mtu tutamzuia ibada asiendelee na maombi, kwa sababu mimi siamini kwenye kiroho ambacho mmekaa humu mnafurika, lakini chooni kuchafu, mlipo pachafu, nguo mlizovaa chafu, mazingira machafu. Nataka nikwambie hapo hakuna kiroho, hapo kuna mapepo.
Amna. Ameni.
Hapo kuna mapepo. Yaani wewe unafika tu huko ulikotoka, hebu jizoesheni kufanya vitu vya akili. Jizoeshe kufanya vitu vya akili.
Bwana nisaidie.
Unafika hapa saa 10 tu, yaani wewe kwako ni kawaida kufika saa 10. Kama unataka uombe uanze maombi saa 10 on time. Wewe jaribu kufika saa 9:30, saa 9:50. Unapofika angalia okota hata kibao. Hiyo ndo nataka tuelekee huko. Angalia mazingira haya, okota hata kibao. Hebu chukua hata kitambaa, futa futa mahali fulani ambapo unaona rangi imechafuka, chukua kitambaa, futa futa tu mahali walau kwa dakika 5 10. Dakika 5 10 unaangalia mazingira, unakwenda ni chooni, unaona hapa hapajawa sawa. Jizoeshe kufanya fanya vya akili.
Yes.
Kufanya fanya vya akili. Na unapotoka hapa isiwe unafanya hayo kwa sababu ni maelekezo ya hapa. Yaani hiyo ndio moja kwa moja ukifanya hapa, ukifika nyumbani kwako unaanzia nje. Yaani pale panapokupokea kwa mara ya kwanza kabisa, anzia hapo kuangalia kitu ambacho hakiko sawa. Yaani angalia, wewe beba hata kimoja, hata kama una haraka kiasi gani, chukua tu kimoja kiweke eneo lingine. Kiweke eneo ambalo unajua inastahili. Kufanya fanya vitu vya akili kutafanya watu waanze kupata tumaini na imani kuhusu wewe na kuanza kutarajia mambo fulani mapya mbele.
Oh. Ameni.
Lakini hakutakuwa ni watu tu, hakutakuwa ni watu tu, hakutakuwa ni watu tu. Hata Mungu hutafuta tafuta watu kama hao awekeze akili zaidi. Lugha fupi ambayo nataka uelewe, Mungu anaangalia penye akili ndo anapoweka akili.
Eh, eh, eh.
Usiwe unaomba akili wakati ufanyi ya akili. Hiyo ni kebei, hakuna Utakachokipata. Hayo ni maombi ya Kipentekosti, hayo ni maombi ya kuambiwa ombaga hivi.
Eh.
Usiunaomba Mungu, tumeambiwa ombi kuu na pekee ambalo anatakiwa kuomba Mkristo ni kuomba akili. Ngoja nikwambie, mtu mwenye akili kabisa timamu haombi kwa maneno, huomba kwa matendo.
Eh.
Mtoto mwenye akili kwa baba yake haombi kwa maneno, huomba kwa matendo. Yaani ili baba yake aweze kujua ya kwamba mwanangu anahitaji hiki, ni vile hicho kitu atakuwa akimuona wakati mwingi akikifanya. Ile namna anayofanya mzazi hujua kabisa mwanangu anataka kitu cha aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika kwenye kitabu ya kwamba Sulemani hakumuomba Mungu akili. Mungu alimuona Sulemani anataka akili. Kwa sababu ngoja nikwambie, vile tunavyoomba kwenye njozi sio maombi yale pale, sio akili yako inayotumika. Kwa sababu Sulemani alipotokewa omba lolote, hakutokewa macho makavu hivi. Alitokewa kwenye njozi. Alitokewa ni kwenye nini? Kwenye njozi. Na ndio maana jibu ambalo Mungu anamjibu anasema, nimeuona moyo wako, nimekuona. Sasa sio Mungu amemuona tu, hata Daudi gwiji wa imani na injili alimuona Sulemani. Alimuona Sulemani. Daudi mmoja wa watu makini, Daudi anayefanya vitu kwa ubora, alimuona Sulemani ana akili. Nishakwambia akili sio ya kufaulu masomo. Ile sio akili, ule ni uwezo wa kukumbuka unavyoelekezwa. Akili kabisa, unafanya nini?